Watu. Kwa mfano tunarekodi hapa video, si ndio hivyo?
Naam.
Mnarekodi video hivi mnaimba. Na naongelea kwa sababu pale Kigamboni tuko watu wengi sasa.
Ndio.
Siku moja kuna huku nikashangaa tu kuna dada anakuaga kwa China pale, anakuja kuja tu kwenye ibada ya kuoteotea, nikashangaa amempa maiki itikie. Unapompa maiki yule mtu, watu wanapoangalia mmeshuti video wanajua yule ni miongoni mwa watu ambao wako mbele hapo kanisani.
Naam.
Yule mtu siku akaja kukutwa yuko kwenye uchochoro fulani, ataonekana sasa tulimuona yuko kabisa anaimbisha.
Amina baba.
Sasa nataka nikujulishe, maiki za kikosi kazi au ishiki tu kirahisi.
Amen.
Hata ya maombi si mpaka nakuja kupewa maiki tuombe. Ilikuwa tumeshakaa zaidi ya mwaka au miaka, unawakutaga tu watu pale na yaani mimi nilipokuja kanisani nikakuta anasema ili kanisa hapa hatutengenezi wahubiri, hapa tunataka watu wanaotafuta mabadiliko.
Miaka ya ndio.
Naam.
Nisema ili kanisa ndio zuri. Mimi hivyo vya kuhubiri wala sivihitaji, sina kazi navyo.
Kabisa. Kabisa baba.
Mimi nataka mimi nipige hatua, Bwana asifiwe.
Amina
Amen.
Na wakati mwingine unavyompa mtu mic akiwa hana hatua kubwa, inaweza ikamwendekeza akajua na mimi naweza nikawa kumbe nina hatua ya ajabu mpaka nimepewa mic. Kwa inawezekana wewe ukachukulia kawaida, lakini kwa kikosi kazi swala la kupewa mic hivi unaongelea mic labda kwenye ushuhuda, ila sio kwenye ushuhuda unaweza ukapewa, ila sio eti ni mic unaimbia wewe.
Ndio.
Mic alikuwa haimbii kila mtu. Umefanya kuna useme fulani umefanya, unapigwa stop kushika mic kuimba, mwaka unapita.
kweli kweli kabisa,
Kwa kuna kakosa tu fulani umefanya akaeleweke, sijui mzee kuna kitu hakuelewelewi mwenendo wako, unapigwa stop mic, wewe haushuhudia uimbi, mwaka unapita.
kweli kabisa.
Sasa haina maana kwamba tunakutana labda na upepo, uelekeo wetu tunaupunguza.
Naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na vitu vingine sijajua, lakini unajua kuna baadhi ya vitu ukiviongea hata mhusika mwenyewe akikusikia anaweza akajisikia vibaya, lakini vinaweza vikawa vina ukweli.
Mm. Ni kweli.
Yaani mhusika mwenyewe akikusikia anaweza akajisikia vibaya kabisa, na wewe unajua atajisikia vibaya, lakini vinaweza vikawa vina uhalisia kwa sehemu.
Ndio. Kamsaidia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kimsingi, kwa mfano naimba, tunataka uwe ibada yetu, tunataka tufanyishe ibada.
Ndio.
Kwa hiyo mtu asiye akachukulia ni kwamba ataishi vyovyote halafu atakuja kanisani atapewa maiki kuimba. Hapana. Amen.
Amen.
Kweli.
Sasa mara mwisho unaweza kusema sasa hawa watu kumbe mtakuwa mna chuki. Wewe ukitafsiri hivyo tafsiri hivyo tu.
Ndio.
Mara mwisho kwa mfano tukiwa pale Dar, kuna siku tulikuwa tunaimba, ilikuwa ni jioni sana mani, kwa sababu ya hii style ya wenyeji wengi, kama pale mzee akiwa yule mhubiri wa kwanza, yule nini, ushuhuda umeisha, mnaenda kuabudu, basi wenyewe huo ndo wakati ambao na wenyewe wanatawanyika kwenda wanakotaka. Sasa kwa mimi nilikuwa niko napiga kinanda. Watu waitawanyika, au hata wakiwepo kuimba wanakuwa hawataki, wanaona tunataabishana tu, vitaimbwa hivyo vitakavyoimbwa, sisi tutaendelea. Kwa sababu mimi nikujulishe, wewe ukiona mtu anapiga kinanda, wewe unashindwa kuchukua mic kuimba, si umemchukulia yule anayepiga kinanda ni taila? Ndio tafsiri hiyo. Hata ukisema hamna, mimi sijamchukulia hivyo, ndio ukweli. Ukweli ndio, kwa sababu wewe ulitakiwa ujue kwamba hapa tuko tunaendelea na ibada.
Naam.
Hii ibada inayoabudiwa huku inakatakata.
Kweli.
Unamuona mtu anapiga kinanda, wewe vya kuimba una hamna, haina maana. Kwanza najua watu wengine wanafanya asioje kila kipindi cha ibada, yani umaanishe eti kuna kitu nataka kitokee. Vipindi vingine unaacha vipite. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa ele mtumishi wa Bwana Light yeye tunakuwa naye hana shida, lakini sijajua ni wewe ndio ulimpa Mike Jose.
Nataka nimuonye hivi ulivyo nimenikumbusha, nitaenda kanipake
Kwa nini tunaongea hivyo? Kwa sababu yule mtu wa Mungu yeye hivi vya Mungu wenu hivi havielewelewi sana yani.
kisa kamwana na sauti ya nyororo.
Ni kweli mnaomba mnajitaabisha, lakini kinachoendelea hapa mimi sieleweki hivyo. Wakati fulani aliwahi kumwambia bibi yake akasema, hivi nyinyi kwa nini mnaendelea na hii taabu ya ibada hii? Yaani mnajisumbua tu hapa. Ona kwa mfano, yani Mko tu hivi watatu kila siku mnaombaga tu. Unajisumbua. Sasa ndio kuna wakati baadaye aliendaenda mbele, sio alikuwa ameenda shule si wapi. Sasa mimi wakati mwingine hata bibi yake alikuwa ananiambia si muombea anaenda shule. Nilikuwa naombea basi tu, lakini sio naombea kutoka moyoni, kwa sababu mtu ambaye wewe unachokifanya kwenye ibada na kidharau, hapo mwisho wa siku labda mzazi wake anakuja anakuambia muombee huyu mtu walau Mungu akamsaidie. Sema vingine tunafanya tu ili kwamba watu wasione kama una roho mbaya, lakini sio maombi yanakuwa yametoka moyoni. Unaomba tu ile kusema ndio unaangushia. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaegeshea.
Wewe ndio sasa mimi nikujulishe, sio kila mtu sasa. Au sisi hatuna imani ya ukoo wala hatuna imani ya kwamba huyu si hata kama ni nani, vitoto vyako viko mbona sivioni vimeenda?
Mm.
Bwana si
Amen.
wako anakula. Huyu Defrida si ni form 4 huyu.
Form 4.
Naye anashika kufunga hizi siku tatu.
Ayubu ananiangusha siku hizi, huyo kakake ndo
Kwamba
Ayubu ananiangusha siku hizi hawezi kufunga.
wewe watu wanazeeka kabisa, unazeeka babu.
Ni wako
Nakaribia kupa mshirika.
Unazeeka.
Wewe unapeleka wapi spika mbona sikuelewi? Paa itavutana. Peleka hatutavutana.
Weka.
Aweka paa.
Bwana si.
Amen.
Sasa hapa mimi niwaambie, kwani hao wamalize tu kula, kama wananisikia wanisikie. Hapa hautashika maiki kwa sababu wewe ni mtoto wa mchungaji.
Ndio.
Hautashika maiki wewe ni mtoto wa mchungaji, afu unaweza kuta ni mtoto wa mchungaji ambaye wewe mwenyewe pagani tu fulani, yani uko kwenye frequency zako. Uko wewe rudisha speaker wewe. Uko kwenye frequency zako, ila unachotaka unataka tukupe maiki na wewe unaimba. Kisa maiki amenunua babangu.
Eh.
Hamna. Hamna. Mimi nikwambie kwanza, kimsingi watu wa kwanza kwa buruta anzia hawa nyumbani.
Naam. Naam.
Hao wananyoka nao kweli kweli. Mimi wakati naanza kanisa pale Dar, kuna wakati Ali Mabeda alikuwa anakwazika, nilikuwa nanyoka naye kidogo tu amechelewa ibada, ulikuwa wapi? Mpaka baadaye akaanza kusema mimi si ndio dampo la takataka. Yaani kila kosa kiongozi akitaka kuelezea lazima aelezee, atoe mfano kwangu.
Ndio.
Lakini mimi nikamwambia mimi wala sielezei kwa sababu labda nakuchukia.
Mm.
Mimi nijuacho niko hapa na kanisa liko hapa ili wewe usaidike.
Naam.
Kweli.
Kwa maana yake mimi nikianza kuwachukulia, kwa sababu mimi siwezi nikakuelewa wewe. Mtu anayetoka mbali anawahi anafika, wewe mpaka saa basi ulikuwa unashughulika na nini? Kama ulikuwa kuna, nipe maelezo ulikuwa unashughulika na nini? Bwana sio.
Amen.
Anyway, lakini hata watumishi wana banana karibu kila Jumapili huwa kuna wakati anajua hapa sasa mchungaji akishasimama anaanza kushughulika na muda ule wa maombi, sikuwepo, nilienda wapi?
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi siamini kwenye ile wewe kukaa karibu na kanisa kana kwamba tu ni maonyesho, watu wakija waone, kwa kweli na mimi ningekuwa nakaa karibu na kanisani.
Naam.
Wakati huo vile unapokaa karibu na kanisani hakuna hatua unayohangaika nayo, hakuna maisha unayohangaika nayo, na kule kukaa karibu na kanisani kuna kutengenezea uzembe wa wewe kuwa na nafasi mwingi wa kutoka toka maombi, yani unatoka toka tu wewe, yani kukuta una nidhamu ya kukaa kanisani au ya kuomba ni vigumu tu, kwa sababu kanisani pako karibu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Naam. Amen.
Mimi huwa siamini. Kwa hiyo mimi nikwambie mtumishi, anza kunyoka na watumishi, nyoka nao kweli kweli.
Haina shida. Haina shida.
Kama siku ni ya mfungo, hakikisha tu wanaokula, yani wanaokula ni wale ambao kweli wasipofunga wanaweza wakapata shida.
Naam, naam, naam.
Ila wengine wanafunga, vinginevyo ndio hivyo. Kwa sababu sasa ukishakuwa kwenye nyumba kama hiyo, wewe ni utafunga utaki usitaki.
Naam.
Hiyo siku kama ni jiko haliwashwi au linawashwa, kinapikwa tu chakula cha wale ambao wenyewe wasipofunga. Kwa sababu mwisho yote, mimi nilikuwa naongea na kangu mmoja aliokoka miaka mingi sana. Akasema, unajua Yaani ukiwa kwenye utumishi majaribu ni mengi, shetani anaweza akapitia kwa yote. Kwa hiyo ukiona mtoto wangu hivi amepata ujauzito namna hii, si kana kwamba labda mimi siwalei vizuri, ila tu sasa wewe ndugu, nilikwambia hao watu hapo nyumbani, tenga chumba kimoja kiwe cha maombi, na wewe wa kwanza kuomba, wasimamia hao watu. Hii dunia na kasi ilionayo, huwezi ukamlea mtoto kwa malezi yoyote ukasema nilimbana sana. Hapana, hii dunia tunahitaji kuwa na mazingira ambayo sasa kwa sababu ya mazingira ya yule mjukuu wa mama pale, kimsingi mimi niliona tu nijitoe kwenye eneo la kuwa miongoni mwa walezi wake.
Naam.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo yeye siku akijisikia akija kanisani nikimtuma sawa, asipojisikia anaweza kukaa hata mle ndani. Ni kweli anaweza kaonekana ni kama alikuwa na majukumu, lakini kimsingi ni hivyo vyenyewe vya ibada havielewi na haoni kama vina maana yoyote.
Naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa watu kama hao wakuja kanisani hatuwezi kuwafukuza, ila wao wanakuja kuangalia tunachokifanya, labda siku mpaka wakifungua moyo kuona kile tunachokifanya cha maana.
Ndio. Ndio.
Ila style ya mtu kuona tu kwamba hiki tunachokifanya huyu light, hata kama yeye sauti yake kwenye maombi watu tuisikii, ila wewe tunanyooka kwa sababu wewe ni wa kwetu, tutakomaa tu na wewe, tutafika tu, tutafikaje, tutafika tu. Ndio maana siku moja nadhani nilikuwa nawaambia watu kwamba wakati mwingine unaweza ukawa yani mtu vile unavyomkomalia hadi yeye mwenyewe anaweza akakwazika kwamba yani mtu usionekane tu ni kama vile labda tu haelewelewi, unaomba au uombi, tayari ashakuja kushtua.
Naam.
Tumishi, omba kwa sauti, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hata wewe siku moja ilikuwa tumeanza tu ibada asubuhi, yeye yuko anaomba anakaa kwenye kiti kimoja. Wewe mtumishi, mbona unaomba kibosi sana hivyo, unaomba yani umekaa kwenye kiti si kana kwamba kusema watu mko ni kwenye mfungo wa tatu kavu. Na siku wewe mtu anaomba kibosi sana. Kweli Mungu namtafuta kibosi hivi, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakati mwingine hata yeye mwenyewe anakuwa anaona ni kama vile ni mtu fulani anamwandama, yani ni kama vile anamwandama tu kidogo, ni kama vile haelewi, mtumishi omba omba. Sasa vinakuwa ni kama vitu vya kuandama, lakini ukweli unaweza ukawa tu ni upendo ambao na sisi tunakuwa tunataka na wewe upige hatua fulani.
Naam.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi nikujulishe kwamba Mike hatakuwa anashika kila mtu.
Kweli baba.
Atakuwa anashika yule ambaye tunamuona
Asante.
anatupeleka tufanye ibada, au walau hata kama hana toka, lakini kuna kitu walau anaona huko ndani ya ibada anakihitaji.
Naam.
Amen.
Amen.
Sasa nilikuwa naongea haya ili nikujulishe na niwajulishe pia hapa wengine kwamba hapa sisi hatuna Mungu wa babako.
Ndio.
Kama Mungu wa babako, wewe anza kuishi kwenye hayo maisha ya babako. Amen.
Amen.
Wewe kaambia wanaokula wamalize haraka, kuna mahubiri yanahusu. Mzee, nenda kaambia wanaokula wamalize haraka, kuna mahubiri yanahusu. Kwa sababu sasa na wenyewe wanaokula na wenyewe wameamua tu kujiendekeza, Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili ni kwamba kwa watumishi hasa kama nyinyi wa Morogoro, mioyo yenu imenyenyekea sana kwa Mungu. Moyo wako ukiwa unanyenyekea sana kwa Mungu, karibu kila unayemwona yuko mbele unatamani ujitishe kwake na uwe mwanafunzi. Yaani ni namna ya maisha ambayo unakuwa always ni mdogo, unataka kujifunza. Lakini aina hiyo ya maisha ni nzuri sana, hata mimi wanaishi hivyo. Ila yani ukiwa hauna uelewa mzuri, inaweza ikakurahisishia wewe kuvunjika moyo. Amen. Kwa sababu yule ambaye ulikuwa unamuona ni kama yuko mbele, kwanza yuko mbele kwa lipi? Kwa vipimo vipi? Kwa tafsiri gani?
Vipimo vipi?
Umetumia kipimo gani kusema yuko mbele? Bwana asifiwe. Sababu kuna vingine vya kusema uko mbele ambavyo kwa tunakuwa navyo ni vya ni vile tunanyenyekeana tu kwamba tunamtanguliza mwingine.
Kipimo
Ila ukweli unaweza kukuta huyo mtu wala hayuko mbele kokote, yuko mbele wapi? Wapi uko unakosema mbele?
Kwa kipimo gani?
Ana hatua nyingi sana, mimi nitakuwa ndo na hatua ndogo zaidi. Kwa vipimo gani Umetumia vipimo gani kusema una hatua ndogo?
Hatua zipi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatua zipi hizo? Nani anaziona? Unaona tu ni akina Mwangati tunaishia kufarijiana. Hadi ndio na hatua ndogo, wengine mtakuwa mna hatua kubwa. Kumbe hamna chochote kile. Sasa ninachoongea ni kwamba kuna watu ambao kwa maana sisi tunaokuwa tunaongoza watu tunakuwa tunafahamu kwamba yule kwa moyo wake vile anavyojitoa, yule anaweza kafika hadi hatua fulani. Yule kuna mambo sielewi bado, kwa hiyo ni kama vile anaweza akayeyuka saa yoyote. Yaani kwa sisi tunakuwa tunajua aina ya maamuzi, vitu anapokuwa anaendelea navyo mtu. Kwa hiyo ninachokuwa nakisema hapa ni kwamba hatukatai kunyenyekeana, kutangulizana, kujifunza kwenye jambo bora lolote analofanya mtu. Yohana anasema kwamba mpenzi Gayo, jifunze wema, usijifunze ubaya. Kwa hiyo mema yote tunajifunza, ila yule yule alikuwa anafanya vizuri, ukimwona amegeuka, achana naye, weka pembeni, endelea na wale wanaofanya vizuri. Mimi nakumbuka siku ya kwanza napiga kikosi kazi, siku ya kwanza yani nakanyaga pale, tumefanya ibada namaliza, kulikuwa kuna jamaa alikuwa simkumbuki jina kiukweli, alikuwa anapiga sana chekeche. Ndio maana nifuatilie mimi maeneo mengi, ulikuwa ukikuta kama ni pale da chekeche nilikuwa lazima niwe nazimiliki. Yaani kilikuwa sababu nilikuta jamani anazipiga hadi kiibada. Yaani hadi wewe mwenyewe unapenda, unatamani kama ningekuwa nazo kwangu. Bwana asifiwe. Lakini pia hata mtu mwingine alikuwa anazipiga sana ni hawa akina mtumishi Piana. Mpaka leo ukiwaona unaweza kuona mara nyingi wanakuwa nazo au wanakuwa wanazimiliki. Sasa yule jamaa alikuwa anaonekana ni mtu ameielewa hiyo ibada, ameiva, ameingia, Bwana, unafikiri ni mtu ambaye unaweza kumdhania siku moja ukasikia eti ameacha yuko amerudi kuvuta bangi. Sasa na ile unafika Kikosi siku ya kwanza, katule ya mashamba dress hayakuwepo sana kwa watu walikuwa wanapiga haya makanzu marefu marefu. Unafika Kikosi siku ya kwanza unamuona hivi akiinamia hivi kwenye maombi. Unasema watu kama hawa sijui lini nitakuja nifikie hatua watu kama hawa. Lakini unashangaa umeenda labda ni shule umerudi, unamuulizia kuna mtumishi alikuwa anaongozana sana na fulani hapa, yuko wapi? Huyo mtumishi kiufupi mimi ndo aliyenipa maelekezo ya mwanzo kuhusiana na kikosi kazi, nilipouliza kitabu cha bila maombi mengi, kwa sababu wakati ule alikuwa yaani jamaa walikuwa ni sio tusemeje, ila walikuwa ni wana kaukarimu fulani hivi ambako yani ukifika pale unajiona kama vile umefika mbinguni hivi yani na mimi kama naweza nikaa kwenye kusanyiko la watakatifu kama hili. Hawajiiti watakatifu ila wewe mwenyewe unawaona.
Nawapasishe.
Yaani wewe mwenyewe unawapasisha. Hayo maombi yakiombwa ni wapiga vinanda wanasumbuka kuyakatiza. Nyimbo za kuabudu zinaimbwa lisaa lizima, yani watu wengine hiyo nyimbo inaimbwa, watu wengine bado wanamlilia tu mzee wa siku. Bado wanamtaka Bwana. Kwa hiyo ilikuwa alinivutia sana yule jamaa maisha. Simjui ila tu hata ile site ya kuomba. Ndio maana mimi siku nyingi bado nilikuwa nakuta chekeche naweza nikaja kudaa, lazima hata nikauzie pale machinga chekeche. Pamoja na kuwa, lakini bado ni kitu ambacho staili yake nilipotoka siku ile yani aliniambukiza. Na kitu kingine, wakati huo tulikuwa na tabia ya kuwa na filimbi. Kikosi kazi wengi tulikuwa tunakuwa na filimbi. Kianza kuimba au mtu ameongea pointi umeelewa, unaitikia kwa filimbi. Kwa hiyo filimbi zilikuwa ni zinalia mle kanisani. Furu hamasa. Mnaimba hivi ni sifa. Furu hamasa filimbi, yani mle ndani kwa mtu ukisema haleluya watu hawaitikii na mdomo. Ni filimbi tuseme pia pia, yani ni fujo. Hapo ndo zilikuwa enza kujifyatua. Yule jamaa katika kwenda huku na kule nikarudi nikamjua yule jamaa ameacha. Kuna mwingine naye alikuwa anatokea airport. Kumbe naye alikuwa ni jamaa fulani tu anavutavuta mguu pale kanisani huko nyuma nyuma. Ila yeye nilipokuwa natoka pale kanisani kwenda labda Iyunga, nilikuwa napanda naye bajaji, labda ananiimarisha mawili matatu. Kwa hao watu wanakuwa ni watu ambao unaona wana hatua fulani. Yesu asifiwe.
Amen.
Ila ndio hivyo, kuna hatua nyingine ni za kitahila tu, wala hakuna cha hatua yoyote, ni mtu tu, wala hana hatua yoyote.
Sasa ndio maana kawa nasema kwamba ukisema mtu ana hatua, umetumia vipimo gani kumuita ana hatua?
Naam. Ndio.
Umetumia kamba gani?
Jambo la tatu ambalo tunaweza kuliita kama ni dogo, ila inaweza ikawa pia ni kubwa. Niseme kwamba kwa lugha rahisi, mtengenezee wepesi wa mtu anayekuongoza kukuongoza. Amen.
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 Yaani wewe usiwe ni miongoni mwa watu ambao ni pasua kichwa, kiongozi anakuwa anajiuliza. Kwa sababu kuna watu ambao sijajua, ila mimi mara kadhaa nimeenda maeneo mbalimbali nimehubiri nikisema hivi, kama mtu anayekuongoza humuelewi, ondoka nenda kwa unayemuelewa. Kama yuko kikosi kazi, kama yuko kikosi kazi, haya maneno hilo kanisa unaloelewa, ila usikae hapo unaanza kuleta viburi visivyo na mbele wala nyuma. Sasa siku moja wakati mtumishi anaelezea unyenyekevu, nikakumbuka kitu kimoja. Siku moja alinipigia simu, kuna kitu alikuwa ananiambia kwamba kuna watu ibada inaendelea, sijua kama ilikuwa ni ya Discord au la, lakini kuna mtu yeye anaenda labda hapo nje anaokota embe na anajua tu tuko ibadani, anatulia kwenye kiti hapo, anaanza kulipiga embe. Yaani yeye ameamua aje awapigie show ibadani, yaani hataki kusema wale uko huko nje arudi, anatulia kwenye kiti hapo anaanza kulipiga embe. Sasa wewe mwingine hapa kwa mfano, sijajua ni ilikuwa inaendelea ibada ya Discord au ilikuwa ni wewe unahubiri?
Kwa alikuwa anahubiri.
Kuna mtu alikuwa anahubiri. Kwa mfano naye hubiri, unaanza kujiuliza, hivi huyu mtu amenionaje? Yaani mpaka amenionaje? Okay. Hata kama alikuwa na vita njaa sasa, si angekula huko huko, kwani mpaka aje nalo hapa ibadani? Bwana si.
Amen.
Sasa mimi nikwambie kweli, mimi kiukweli kabisa, mtu wa design kama ya wewe, mimi kiukweli sitaki kukuongoza kabisa. Yaani wewe katafutake tu kwingine kwa kuongozwa. Na hata nikikuongoza nikikujua wa hivi, nitakuwa nakuacha tu, nakuacha, sikugusi. Nikikujua hivyo nitakuwa nakuacha, sikugusi. Ndio maana hata siku za mwanzo nilipokuwa nanyoka sana mabeda kidogo tu, baadaye nilipoona nasema mimi ndo shimo la takataka hapa, kila kitu lazima nifundishe mimi. Niliacha. Nikawa simtolei mfano, simwambii chochote. Ndio maana hata kuna wakati alikuwa anakuja na blanketi, sikuwahi kuongelea ile blanketi hata siku moja. Si kana kwamba simuoni kwamba mtu kwenye mkesha yeye anakuja na blanketi. Unajua kuja na blanketi ni tafsiri umejiandaa kuja kulala. Bwana si.
Amen.
Si tunakuja kukesha lakini wewe umejiandaa kuja kulala. Na kwa kweli baridi isinipige, ngoja nibebe blanketi. Ila mimi sikuwahi kuligusa ile blanketi kwa sababu nilijua ukigusa tu wewe utaonekana wewe ndio unageuza mtu kuwa shimo la takataka. Kwa hiyo kanisani pia tunakuwa na watu kama ambao wenyewe wanakuwa hawataki, yani wenyewe wanataka kama unaongea ongea ile anayotaka yeye. Sasa na mimi sitaongea unayotaka wewe. Ila kama unataka unilazimishe niongee basi sitaongea kabisa.
Naam.
Leo unayotaka wewe sitaongea, na lile leo kwenye moyo wangu pia sitaongea. Amen.
Amen.
Lakini mimi leo nikujulishe, hatua yako haiko tu kwenye upentekoste ule wa kuamini utaomba tu utafunga. Hapana. Hatua yako pia ni vizuri waweko watu wawili watatu wao wanakuombea pia kwamba Mungu kwa moyo wa huyu mtu mpe kuendelea mbele.
Amen, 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 amen.
Hatua yako ni vizuri hata mtu anayekuongoza awe anaona unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu si kana kwamba nakwambia nyenyekea kwa sababu sisi tunataka heshima yako.
Ndio.
Hapana, wewe kama unataka hatua, kwani lazima? Mimi najiulizaga sasa, wewe ili kanisa kama unaona hatufanyi vizuri, siondoka nenda kwenye hilo wanalofanya vizuri. Bwana si kwani lazima ni ukae hapa?
Amen.
Kwani sisi tumekufungia kamba hapa? Tumekufungia minyororo hapa? Lakini mimi nikujulishe, unapokuwa na mazingira ambayo yani wewe kwa mfano kuna mahubiri, mtu akihubiri, si baada ya kuhubiriwa unaenda unamfuata. Hamna, unajua hayo mahubiri hapo umekosea. Yani neno la Mungu aliko hivyo. Sasa wakati mwingine unajiuliza, sasa kwa mfano hivi, kwani kitu chenyewe ambacho unaweza kuwa unasema nimekosea ni wewe tu na akili yako ndio unaamini kuwa nimekosea. Ila inawezekana kile kitu hakina shida yoyote. Amen.
Amen.
Wewe na akili yako na misimamo yako na uelekeo wako ambao ni wa kwako wewe. Sasa baadhi ya watu, kwa mfano hapa mmetokea makanisa mbalimbali, si ndio hivyo?
Ndio, ndio.
Wewe hujui kikosi kazi tuna misingi gani?
Kweli kabisa.
Kikosi kazi ukijui. Labda kama hapo anayekijua kikosi kazi ni Asheri aliyefanya ibada, amesikiliza siku nyingi, ni Asheri.
Naam.
Wewe yeye anahubiri kitu fulani, anapinga ufahamu wako wa kitaila uliopandikiziwa Pentekoste.
Ndio.
Unakuja unamfuata, hamna, hamna. Roho Mtakatifu sio huyo. Hapo haja kusemesha Roho Mtakatifu, hautumii hekima. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja nilienda mahali, sasa niko pale, yule mtu wa Mungu alikuwa ni mtu na mke wake. Yule mtu wa Mungu akaniambia, mimi ninachoona huyu mke wangu ni kama hizi ibada haelewi. Yaani kuna mambo tu yuko nyuma nyuma sana, ni kama haelewi. Nikamwambia, kwani wewe umetumia kipimo gani kusema haelewi? Sema kuna mambo nakuwa naona tu, yani mara anakosoa kosoa, mara aseme pale mchungaji alihubiri sikumuelewa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo anasema pale mchungaji alihubiri sikumuelewa, anasemaje? Mchungaji anatumia lugha kali sana kwenye ibada. Halafu pale kwenye ibada tuna watoto, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani maeneo mengine labda si nisemeje, ukawa labda kama vile mzee ambavyo anaweza akawa anaelezea sasa. Baadhi ya maeneo inaweza ikatumika lugha ambayo kweli inaonekana kuwa ni tusi, labda akaita tako. Sasa watoto tunawafundisha nini? Lakini ukweli watoto hao hizi lugha wanazisikia huko mtaani.
Sana tu zaidi ya hapo.
Yaani angalau huko kanisani zinakuwa zinaongelewa kwa tone ya kutaka kukidhoofisha kile kitu kionekane dhaifu.
Naam. Kweli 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 kabisa.
Ila huko mtaani wanazisikia kwa sababu hawa hawaishi kwenye ulimwengu wao.
Kweli.
Tunaweza kuwa tunaonekana sisi sisi tukiwataja si akina Pididi ndo kwamba tunawafundisha nini watoto, lakini ukweli hao akina Pididi huko mtaani wanawasikia, na kule mtaani wanawasikia kwa upako wa kuwaharibu.
Sana.
Bwana sifa.
Amen.
Huyu mtu anakuja anakwambia kuna maneno mengine mchungaji anatolea lugha kali, anatolea lugha hajui kwamba tuna watoto. Hivi kweli hii dunia hapa ilipofika. Hii dunia hapa ilipofika kuna mtu mmoja aliposti Facebook akasema sisi wakati huo tukiwa hasa tukiwa na miaka 11 sisi tulikuwa tunalilia pipi.
Kuna simu.
Sasa hivi wenye miaka 11 wanahitaji mapenzi ya kweli. Yaani wana kwa Kiingereza wanaita ni true love, lakini kwenye Kiswahili tungesema ni kama anakuwa anatafuta mtu ambaye atamuonyesha mapenzi ya dhati. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kimsingi kwa yote sijajua unajua watoto mimi wanaongea. Mtoto ukiachia hii dunia imlee, basi wewe ndio utavuna mabua.
Naam. Kweli.
Yaani kwa maana wewe kama wewe, kwa maana step by step, lakini ukisema tu kwamba bwana mimi kuna vitu sitanyoka naye, hapana.
Naam.
Hapana, kwa sababu hawa tukiwaachia hii dunia ndio inakuwa wanalea. Maana yangu ni hii kwamba wewe usiwe ni miongoni mwa watu ambao kama bila tu kwa kitu kadogo lazima uende kwa kiongozi kwa nini? Asamani pale kuna kitu uliongea, lakini kwa ninavyojua mimi Roho Mtakatifu hawezi kuongelesha jambo kama hilo. Kwa sababu kuna baadhi ya vijitu hata mitandaoni unasikia nakwambia hivi, wewe unaongea umesukumwa na Roho Mtakatifu au ni mitazamo yako? Unaambia kwa Roho Mtakatifu nafikiri ni utaila ulionao wewe. Kwa sababu wewe Roho Mtakatifu wewe unachokijua wewe ni nini? Inawezekana hata Roho Mtakatifu mwenyewe humjui.
Naam.
Unajua tu ni raba shaka, raba shaka. Sio Roho Mtakatifu huyo.
Naam.
Roho Mtakatifu ni uongozi wa kufanya vizuri. Huyo Roho atakapokuja atawaongoza watie kwenye kweli yote.
Naam, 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 naam. Kweli, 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 kweli.
Wewe unaweza kuona hizo raba shaka unadhani ndio Roho, kumbe umejazwa utaila wa wazungu.
Naam.
Sasa ndio vitu ambavyo ukija tukianza kuvibomoa unasema hamna, Roho hajasema na wewe. Ona wewe, kwa mfano mtu anasema kwa nini nyie mnahubiri tu injili za kushindana na watumishi wenzako? Watumishi wenzangu wako wapi? Wewe si matapeli wanaofuga malaya ndio watumishi wenzangu. Mimi sijawahi kuwa na wenzangu kama hao.
Naam.
Bwana si.
Amen.
Kwa nini nyie mnakosoa watumishi? Mafarisayo hao.
Ndio.
Yesu aliwahi kuwaita majoka wana majoka, vipofu wasiojua hata wanachokifanya.
Ndio. Ndio.
Kweli.
Wewe unafuga malaya kanisani unajiita mtumishi mwenzangu. Hamna.
Inaweza kuwa ni kama nafundisha unyenyekevu, ila ukweli nyenyekea tu mwenyewe, kwa sababu inawezekana mimi nikwambia, mimi hata nilipokuwa napiga pale kikosi kazi, kuna vitu na mimi nilikuwa sielewi, kama huyu mtumishi anavyosema kwamba nilikuwa sielewi.
Ndio. Ndio.
Ukweli ni kwamba ukielewa vitu vyote siku moja, wewe ni taila.
Kweli baba.
Na imani yenyewe hiyo unasema mimi nimeelewa kila kitu, utaiacha popote. Wewe taila. Hauwezi ukabeba imani ukasema umeelewa kila kitu siku moja. Hamna.
Naam.
Kuna vitu lazima kwanza vikuvuruge. Ndio hata wanafunzi wa Yesu kuna mahali walikuwa hawaelewi kinachoendelea. Ujue nikwambie, pale hawakusema twende kwa nani kwa sababu wewe tunakuelewa sana.
Ndio.
Hamna, na wenyewe walikuwa hawaelewi. Nenda kule mbele utasikia akawafungua fahamu zao wakaelewa maandiko. Kuna maeneo walikuwa hawaelewi, ndio maana wanauliza tutapata nini? Ukiona hadi mtu anauliza hilo swali, ujue jamaa haelewi kitu. Haya yanayoongelewa thamani yake ni nini? Yatamgeuza kuwa nani? Haelewi. Anauliza tu, hivi kweli mwisho wa yote kuna maokoto yote naweza nikapata?
Sawa.
Kwa sababu kuna watu unawaambia waache vitu vyao, mimi nimeshaacha, nitapata nini sasa? Bwana sifa.
Amen.
Hilo swali mtu anaelewa aweze kabisa swali kama hilo. Unajua mtu alikuwa anaendelea kweli, anaenda na Yesu, lakini kuna vitu ni kama bado haelewi elewi.
Ndio.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukielewa vitu vyote siku moja, wewe ni taila.
Naam.
Na hiyo imani yenyewe utaiacha popote. Lazima kuwe kuna vitu uwe unakuwa ni kama uelewi. Unaona mbona kama niliwahi kufahamu hivi, na hiki ninachoambiwa kipi ni cha ukweli. Ukiendelea mbele, ukaendelea kupima, unaona hiki kina matokeo bora, aliyekishika hiki amefika pale, hiki nimeshaelewa. Lakini bado kuna vitu unaweza ukawa usivielewe. Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naambia moja kati ya kitu nilipofika pale Kikosi, nilikuwa sielewi. Siku moja mzee aliwahi toa clip akasema imani inayokufanya ukose hadi chakula ni utahira. Sasa hiyo clip mimi siku naisikiliza. Na maana nilikuwa niko Muhimbili, nilikuwa natoka Mbeya na safiri kuja chuoni. Mimi maana yangu niliyoielewa, nilielewa hivi. Imani haitokei kufanya hadi ukose chakula. Yaani nilielewa tofauti kinyume. Sasa nikawa naendelea kusikiliza ile mahubiri, anaendelea kufafanua pale. Ukiona wewe umebeba imani, imani imekuacha unapauka, unavaa nguo zimepauka, unakosa hadi chakula, huo ni utaila, hiyo sio imani. Imani sio hiyo, Mungu sio huyo. Sielewi hapa anahubiri kitu gani? Mbona anahubiri kinyume na ninachokijua mimi? Lakini kumbe Mungu hajengi msingi juu ya msingi.
Naam.
Mungu hawezi akajenga msingi kuanzia pale ambapo wewe ulianzia. Hata kama wanasema huko makanisa ya Pentekoste sijui ni chekechea, kwa sehemu kubwa kule wanafundisha utahira.
Kweli kabisa.
Hakuna upentekoste wala wokovu wala Biblia.
Kweli kweli kweli.
Ndio maana ukija hapa karibu kila ambacho ulifundishwa tutaanza kukibomoa.
Kabisa.
Roho Mtakatifu atakwambia sio huyo, sio huyo Roho Mtakatifu. Ulimwengu wa roho, sio huo. Yesu asifiwe.
Amen.
Hata yule mkwa kulewa yule.
Oh, naongeza na makulaji.
Okay. Lakini kimsingi sisi hatukatai maono, hatukatai ndoto, tunakataa maono ambayo wewe na hayo maono, yaani ukiyachukua yale maono ukaleta kwenye mazingira ya kawaida havifanani. Ukachukua ile ndoto ukaleta kwenye mazingira ya kawaida havifanani. Ila unajua Mungu anaonyesha watu na Mungu anaweza kukuotesha. Ila ndoto kabla tuipime ya ukweli ya uongo, tuilete kwanza kwenye mazingira ya kawaida.
Naam.
Wewe umeonyesha sijui ni linyoka sijui nini, ila wewe mwenyewe kabla hujaonyeshwa hilo linyoka, wewe mwenyewe ulikuwa unaona hapa kuna kitu moja mbili tatu ambavyo mimi sikubali. Hivi vitu vinatofautiana na Biblia. Sasa linyoka haina maana kwamba wakati wote lazima tu liwe linyoka. Inaweza ikawa tu ni lugha kwamba eneo hilo sio sahihi au hama, ondoka. Kwa vyote vile inaweza ikawa ni lugha tu ya Mungu kujulisha mahali ulipo sio sahihi. Sio lazima pawe pana nyoka au wao wanamtegemea nyoka, wala sio.
Amen.
Kwa sababu vitu vyote zinaweza ikawa ni lugha mbalimbali za Mungu taka kukuelekeza kwenye njia uliyopaswa kuiendea.
Naam.
Sasa nirudi hapo kwamba kwa sehemu kubwa kinachofundishwa kwenye makanisa ni utaila, sio Pentekoste.
Ndio. Kweli.
Ni utaila tu la kusema kuomba, nitaomba Roho akiniongoza, sisikii msukumo wa Roho. Wewe watu Kwa mfano, wewe ukiumwa umebanwa na ugonjwa vizuri, utasubiri msukumo wa Roho ili uombe Mungu akuponye?
Nyumba ina
Bwana asifiwe. Mbona ukipata shida unaomba mwenyewe? Usipokuwa na shida unasubiri msukumo wa Roho. Huyo roho ndo tunasema huo ni uolera, sio roho huyo, hayo ni mapepo. Wala sio.
Naam, naam. Amen.
Huyo roho sisi tunampiga, tunamkataa, na siku tungekutana naye tungemchapa hata fimbo. Bwana sio.
Amen.
Roho akitaila huyo. Ndio maana mimi kimsingi hata kama unasikia mtu anasema hilo kanisa sio na masharti, ndio. Roho Mtakatifu ni utaratibu. Roho Mtakatifu ni akili ambayo watu wanatakiwa ione. Ndio maana jana nilikuwa nakwambia hapa kwamba masharti sisi hatuyakatai, ila ni masharti yanayokufanya uwe nani, uwe na maisha gani, uwe na sura gani, uwe unaheshimika kiwango gani, uwe na thamani kiwango gani.
Naam.
Kwa sababu mimi kujulishe, mwanadamu ambaye yuko kwenye asili yake ndio mwanadamu wa thamani. Kwa mfano wewe unaweza kusema leo, labda kwa mfano ukianza kupigilia sijui wigi, ukaanza sijui kupaka rangi, kwani unafikiri ndio vitu vinaongeza kitu fulani cha maana sana? Wala sio.
Amen.
Amen.
Hamna chochote kinachoongeza. Haya, tufanye masheti, tunaweka masheti, vaa nguo ndefu, kaanza kuvaa kimini, uanze kuona nani atakuheshimu. Utadharaulika hata kama ni mama mtu mzima, watu watajua wewe ni mshangazi tu fulani, hauna chochote cha.
Naam.
Kwa nini? Ni kanuni ambazo tumeziweka kukusaidia wewe usiendelee kwenda kwenye maisha ambayo utaumia.
Amen.
Ni kanuni ambazo kwa sababu wewe ulikuwa umejaa dunia, ili tukurudishe kirahisi kwa Mungu, tunatakiwa kwanza tukuwekee utaratibu utakao kuwekea mipaka, utakao kulimit usifanye baadhi ya vitu.
Naam, naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa akili yako nadhani sisi tunakuonea wivu. Haya, nenda huko kwenye uhuru sasa. Nenda huko kwenye uhuru. Mimi kwa bahati mbaya, yaani kwa mfano mtu akisema labda ile kanisa lilikuwa tunatubana, nakuwa najiuliza sasa tulikuwa tunambana nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna watu, kwa mfano watu wakisema labda uvae mini skirt, hazikukubali. Hazikukubali uvae si suruali, hazikukubali, zinakukataa kabisa. Walau mzee anasema walau haya magauni yanatuficha ficha, kwa hiyo sasa inakuwa ni kama
Ndani kwa ndani naitwa.
ni kama uko sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukweli kwamba mimi kuna watu hapa barabarani wanapita naonaga ambao suruali sasa, kweli wanaovaa suruali ni wengi, lakini kuna watu kwa kweli mngekuwa mnajua mnavyoonekana mngeacha, kwa sababu nadhani hata vya kutamani vyenyewe hapa hakuna wanachotamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna mili, si watu ndio wanaiona, si ndio fahari, kwa sababu Afrika si ndio tunachanganywa na makalio. Lakini wanasema sijajua, ila walau si tunaovaa hizi nguo tutaheshimika popote. Siku moja nilikuwa pale wilayani pale, mtu anasema sasa kama mnasema kugonga muhuri mpaka kule manispaa, na hii nguo siwezi nikaingia. Nikamwambia, wewe ulivaaje nguo sasa kwenye ofisi nyingine huwezi ukaingia?
Hata hospitali.
Sema sasa huwezi ukavaa nguo ya kiofisi muda wote. Nikasema hamna, mbona huyu mwenzako amevaa kiofisi huyu? Huyu mwenzako kwani yeye na yeye ni mlokole kama mimi? Mbona ikavaa nguo ya kiofisi popote pale anaingia, hata Ikulu anaingia. Bwana si.
Amen.
Amen.
Lakini nachoongea, kuna vitu vinaweza vikawa vinaonekana si ni masheria, ni vitu vilikuwa kwa ajili yako wewe, kukufanya wewe usiingie, usiwe ni kiumbe wa hovyo, usidharaulike.
Naam, naam, naam. Kweli. Kweli.
Kwa sababu hivi vingine hivi haya sio masheria, tutaendelea nayo kwa sababu mwisho wa siku sheria ambayo inakuwekea ukingo usitumbukie shimoni ni sheria ambayo tunahitaji. Amen. Na lengo la wokovu na Mungu ndio ilikuwa hilo. Mimi niendelee na somo langu ambalo nilikuwa nafundisha jana kwamba tunaabudu au naabudu kwa sababu ndani ya kuabudu na mtafuta mimi ambaye nilitakiwa kuwa. Kama unaweza kukata tu